Na mgeni hapa studio, lakini pia kule Mwanza tutakuwa na mgeni pia. Kwa tutajadiliana mambo yetu siku ya leo, tutaongelea upande wa utata wa mikataba, nini chanzo chake sana sana. Kwa hiyo tutaangalia kwa mapana zaidi, tutajaribu kujadili kwa pamoja, tuweze kuangalia nini chanzo cha utata wa mikataba hapa nchini. Jina langu mimi naitwa McDonald Molel Mase, nikukaribisha tena asubuhi ya leo katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Studioni hapa niko na mgeni kwa jina naitwa Hamza Jabiri ambaye ni mwanasheria wa kujitegemea. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Namshukuru Mungu tumeamka salama.
Vipi umejiandikisha?
Namshukuru Mungu nimejiandikisha BVR.
Naam.
Yeah.
Lakini vipi changamoto zako mtaani?
Changamoto zipo lakini namshukuru Mungu tumejipata kupata kadi ya.
Naam. Okay. Naam. Basi karibu sana. Mada yetu siku ya leo tunayokwenda kuzungumzia utata wa mikataba, nini chanzo chake hasa hasa. Kwa nadhani pia kule Mwanza tutakuwa na mgeni ambaye naye tutajaribu kubadilishana mawazo hapa na pale tuweze kupata tuangalie kwa undani zaidi utata wa mikataba ambayo tunaingia hapa nchini, nini chanzo chake, lakini pia tunaweza kuangalia kwa upana zaidi kwamba tumekuwa tukiona kwamba kuna mikataba mingi ambayo kwa mtazamo unaweza kusema kwamba mikataba mingi tumekuwa tukiingia inaleta matatizo ndani ya nchi yetu. Wakati mwingine ni usiri wa mikataba, au wakati mwingine mikataba ambayo inaingiwa siri siri, lakini pia tukiangalia kuna mikataba mingine ambayo inapelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuangalia wakati mwingine katika upande mwingine mikataba inakuwa inachambuliwa na wanasheria wa hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuweka wazi zaidi. Karibu sana Bwana Hamza Jabiri, tuambie labda kwa upande wako unaonaje utata wa mikataba, nini chanzo chake sana sana?
Kwa upande wangu tu ningependa kueleza kwamba mikataba ina sheria yake ambayo ndiyo ina sheria ya mikataba. Kuna sheria maalum, yani sheria ya mikataba, na hii inaitwa ni law of contract, sheria ya mikataba ambayo ni sheria namba 345 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2002. Ndugu mtangazaji, kuhusu swala zima ulilosema la utata wa mikataba, naweza tu nikasema kwamba mikataba mingi ambayo inaingiwa, kama ulivyosema, ni kwamba mikataba mingi inaingiwa kwa siri, yaani haiko wazi. Nafikiri iko ndio inaweza kuwa chanzo kikubwa sana cha utata huu wa mikataba. Na sheria ingawa ipo, lakini kwa sheria yetu ya Tanzania nilikuwa tunaona kwamba au na kuna problem ambayo ipo ni kwamba ile sheria haijatoa mandate kwamba hii mikataba maybe inapokuwa imeingiwa na kwa mfano serikali ya Tanzania na serikali zingine za nchi fulani za nje iwe imefikishwa kwenye bunge kwa ajili ya kujadiliwa, lakini mikataba haiko hivyo. Sasa wao watu ambao wanaingia ile mikataba kwa upande wao wenyewe wanaweza kwa upande wao wakahisi kwamba wako kwenye, yaani naweza kusema wako sahihi, lakini wakati hawako sahihi. Naelewa ndugu mtangazaji, ule usahihi wa kuingia mikataba kwa wao watu ambao wanaingia waliopewa jukumu la kwenda kuingia mikataba na hao watu wengine, kwa mfano wawekezaji, kwa upande wao wao wanaweza kaona mikataba ile iko sahihi, lakini inapokuja sasa kwenye matatizo yanayojitokeza katika nchi, hapo ndo tunakuja kugundua. Inapokuja ile issue inapokuja ku raise kwa wananchi, sasa ndio tunakuja kugundua kwamba kumbe kuna problem fulani, lakini before tulikuwa tujui. Kwa mfano nchi yetu imeingia mikataba mbalimbali, nchi yetu Tanzania mpaka sasa imeingia mikataba na makampuni mbalimbali ya nje ambayo ni wawekezaji wa nchini Tanzania, lakini mpaka leo una mkataba wote ambao unaofahamu sio kuona, huwezi kuufahamu mpaka itakapotokea issue fulani ndio utakuja kugundua, ha, kumbe kulikuwa na utata fulani. Lakini kama ilikuwa iko wazi, mimi nafikiri ushauri ungetolewa na kuweza watu kujua kwamba kuna problem fulani fulani fulani, na ndio maana utakuja kufuatilia, kama ukifuatilia vizuri vyombo vya habari utakuja tu kuona kwenye ile kamati ya PAC wakati tunafuatilia mambo ya kufanya mambo yao ya mahesabu na nini, kuna mikataba uliona ilisumbua kidogo, lakini sasa ndio ile kwamba ile mikataba ndio haiko hivyo. Na swala lingine ni kwamba unajua nini sababu gani nafikiri kitu wale wawekezaji kama wawekezaji wanapokuja kuwekeza wanataka vitu vyao viende kwa siri. Maana ndugu mtangazaji, vitu vyao wanataka viendelee viwe kwa siri ili waweze, yani ile mikataba inaingia kwa siri kwa sababu na wao wenyewe kuna interest zao fulani na nchi ina interest zao fulani. Sasa kuna vitu ambavyo ni confidential, huwezi kudisclose kwa watu kwenye public. Lakini mimi kwa nafikiri kwamba ingekuwa vile vitu vimekuwa disclosed, kila mtu anaiona mikataba, wanasheria wanashirikishwa vizuri, yani ingekuwa hakuna problem. Lakini kitu kingine, especially international hii ambayo inaingia na makampuni makubwa makubwa, kuna gesi kuja kuinvest Tanzania na nini, hii mikataba iko very technical na unaweza kukuta ni bundle, umeelewa? Sasa je, muda ule tatizo nasema mzima ni muda wa kuweza kupitia mtu page to page, na iko very technical, umeelewa? Yani ile mikataba jinsi zile terms and condition Ziko very technical. Inatakiwa ma expert ambao watu wamekuwa qualified kwenye law of contracts. Umeelewa? Sheria ya mikataba. Inabidi watu wawe specifically okay, yani knowledgeable kwenye issue ya mikataba. Sasa unakuta watu wengine sometimes ndio hivyo mambo mtu anachukua anajua mtu anasign mikataba lakini hajui zile terms and conditions. Lakini wenzetu kwa upande mwingine wako very technical.
Labda kabla hujaendelea hapo, napata kidogo kigugumizi katika sehemu moja hapo. Kuna ulazima kuangalia katika sheria maalum ya mikataba namba 345 ambayo ilifanywa marekebisho mwaka 2002. Shida iko wapi? Kwamba wakati mwingine ni uvivu wa kupitia peji kwa peji mpaka kumaliza mikataba yote, yale maelezo yote na kujiridhisha, na wakati mwingine kuwa na timu ya pili itakayopitia kujiridhisha pia, na baadaye wakakaa kwa pamoja na kujadili kwa pamoja kufikia malengo kwamba mkataba tuingie au tusiingie. Lakini pia shida ni moja au ni shida pia wakati mwingine katika upande wa lugha, kwamba sisi taifa letu lugha mama ni Kiswahili, lakini mikataba mingi ukiitizama hata kimataifa bado inaandikwa katika lugha ya Kiingereza. Leo hii hata nyumba, pango la nyumba, bado mtu anaweza kaingia akaandikiwa mkataba katika lugha ya Kiingereza. Kwa ameambia baada ya miezi 6 anatakiwa ahame ndani ya nyumba, yeye amelipa kodi ya mwaka mzima. Je, yawezekana pia kweli wataalamu wetu wa sheria lugha ikawa ni shida katika uchanganuaji wa mikataba?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema ni kwamba mikataba mingi inaingiwa kwa njia ya Kiingereza na unafahamu kwa Watanzania hii lugha ni ngeni kwetu. Sasa kama nilivyokuambia awali kwamba wenzetu naweza nikasema tu kwamba wako smart sana kwenye mambo haya na wanajua wanachokifanya actually, sio wajui. Na nimekwambia tena kwamba hii mikataba watu wanavyoingia kuna technicality nyingi. Umeelewa ndugu mtangazaji? Kuna technicality nyingi hapa zinakuwepo.
Nakupata vizuri.
Sasa nilivyokuambia ni bundle. Mkataba unaweza kukuta mkataba ni mkubwa. Sasa muda nao. Umeelewa? Na mikataba mingi ukija kufuatilia haisainiwi Tanzania. Mikataba mingi ukiangalia kwa kweli uhalisia, mingi unakuwa haisainiwi hapa nyumbani. Watu wanaitwa. Umeelewa? Mtu anaenda pale kwenda kusaini mkataba. Sasa unakuta ukifika kule mtu anafika pale kwenda kusaini mkataba, kabla hujaenda kusaini mkataba kuna mambo mengi yanakuwa kule, yaani unajua Wanakukarimu mara sijui kwenye malls na nini, unaelewa?
Wanakukarimu.
Mtu kama mimi ndio unajua hata wewe unafahamu hivyo.
Yeah. Naam.
Umeenda sijui umeingia huku, kesho ndio unarudi Tanzania, usiku unasaini mkataba. Ina maana hujapata muda. Na ni mapeji, sio mkataba sio mdogo, sio peji mbili, sio peji tatu. Mkataba una peji nyingi. Unaelewa? Lakini sasa mkataba kama mkataba ulivyo inabidi upitie peji kwa peji, neno kwa neno. Sasa problem inakuja ni kwa maneno ninayokueleza. Pale ndio kunakuwa na technical terms. Na zile ndio zinazopelekea taifa kwenye matatizo unayoyaona. Problem ni moja tu, nataka kwenda kuweza kuitafsiri sheria. Na hii mikataba unavyoiona inavyoandikwa ina technique. Ndio maana kwamba ndio umakini sana mkataba wote, hata wewe.
Naam.
Mikataba unapopewa na mtu wote mkataba, uweze kuingia kwa mtu mkataba, jiridhishe kwanza. Mwambie naomba mkataba wako nikaupitie, kama una mwanasheria wako akushauri kwanza ndio uweze kuingia mkataba. Kwa sababu kuna technical terms ambazo wewe kama kwa hali ya haraka haraka tuna mtu ambaye ni sio mtaalamu au uko equipped kwenye mambo ya sheria, unaweza ukasign kumbe baadaye ikakuletea matatizo. Na ndio maana unaona problem inayojitokeza Tanzania kwamba watu wanasign mkataba. At the first time mtu anaweza akawa anasign mkataba kwa moyo mkunjufu tu ambayo ni hamna shida kwake yeye. Kwa mimi ni mwanasheria nimeitwa na sign tu kwa good faith kwamba bwana huu mkataba bwana wa Tanzania naingia na mtu fulani wa nchi fulani, kuna hili na hili, mimi naweza kasoma tu nikaelewa hivi nikasign. Kumbe ndugu mtangazaji, katika zile terms and conditions kuna technical term imewekwa pale sijaiona, au kutokana tu na ulayman wangu sijaweza kuijua maana yake nini. Nikisign tayari nimeshaingizia taifa